Okay, nataka nikuchane kwamba Cheza Pesa ndo mchezo pekee ambao unatengeneza mamilionea wapya kila baada ya dakika 2 kutoka Tanzania. Kama bado hujaicheza, icheze sasa hivi. Unaweza kuicheza kupitia Tigo Pesa, ukaicheza kupitia Airtel Money, ukaicheza kupitia M-Pesa pamoja na Halo Pesa. Ni simple, nenda sehemu yako ya kulipia bili, andika namba ya kampuni ambayo ni 551 551. Baada ya hapo ingiza namba zako 5 za ushindi. Umeona? Inaweza kuwa mwaka wako kuzaliwa au ikawa ni tarehe fulani tu, namba fulani 5. Ukishaziingiza hizo, basi ingiza kiasi cha pesa ambacho ni kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 2000. Sasa basi ndani ya dakika 2 huenda ukashinda milioni 7,500,000 au milioni 30. Sawa, ukawa ni milionea mpya 2021 kutoka Cheza Pesa. Kwa hiyo icheze mara nyingi uwezavyo, utengeneze nafasi za kuwa milionea kupitia jackpot kubwa ambazo zinachezeshwa kila wiki. Hii ni Cheza Pesa bana. Shav kupitia E-News EastAfricaTV. Right. Kwenye E-News kali kuliko mwanangu, ni kuchane tu kwamba Lord Eyes anasema hataki mambo ya kutrend yani. Yeah. Hii imekuja baada ya kuonekana amekaa muda mrefu aachi solo project, kama jinsi ambavyo wanafanya wasanii wengine kutoka Weusi. Yes, mtu kama Nikki wa Pili, Joh Makini wanachia project, lakini yeye haachii. Amesema hataki mambo ya kutrend trend yani. Umeona? Atahakikisha anakuja na album ambayo itakuwa ni kali zaidi, but tutegemee kwenye hiyo album kutakuwa na collab kati ya yeye na mbunge, namzungumzia Mwana Fa. Kwa hiyo tusikilizie wanangu, au sio? That's Lord Eyes kupitia E-News EastAfricaTV.
Comment yako yoyote kuhusiana na muziki wa hip hop kwa mwaka 2020, ikiwa kama ni msanii wa hip hop umemaintain kwa muda mrefu, hit song kibao, unaizungumziaje?
Kwanza Mbupu unaijua?
Mbupu ya Weusi.
Na kampuni ni kubwa sana. 2021 hapa tunadondosha album kama Weusi na project nyingine na Bana Faridi Neno, then na drop album yangu. Kwa hiyo niko vizuri, interlude nyeusi, sikia. Najua mmemisi sana, lakini du, kampuni ni kubwa sana na ina branch nyingi, watu wasipagawe. I got you guys, I got you my people, I got it and I'm on it.
Okay. King Eazy amekuwa kimya kwa muda fulani hivi.
Swali kila siku, yani hapo nimesha kujibu.
King Eazy, kipi ambacho kinasababisha uwe kimya binafsi?
Kinachonifanya niko kimya ni nazingatia viwango, alafu pia yani if I did it once, I gotta do it twice and again and again. Kwa hiyo sina pressure ya trending wala sina pressure ya kitu chochote ambacho nawaona wasanii wenzangu wana pressure. Kampuni ni kubwa sana na twin engine, twin servers, eh? Group of companies ilitoka End to End Soldiers na Kotonako Soldiers mpaka leo Weusi, na safari bado ni ndefu. Kitu ninachoambia usijaribu kushindana kwa sababu utajimaliza mwenyewe, unajimaliza mwenyewe. Unajua kampuni ni kubwa sana.
Lord Eyez, kwa kumalizia, huwa nafuatiliaga sana komenti zako, unakuwa karibu sana na Mwana Fa, anakukubali sana nawe pia unamkubali sana Mwana Fa. Tutegemee collab yoyote kati yako na Mwana Fa maybe?
Kwa albamu yangu yes, afu ni mheshimiwa mbunge unajua kidogo, ila hiyo ni maana halisi ya kampuni ni kubwa sana. Kwa hiyo we family, we will always be family na more things to come. Keep watching.